Afya ni utimamu wa mwili, kiakili, kihisia, kitabia, lakini pia ni kijamii. Jinsi gani unavyoweza kucombine vitu vyote ili ukawa na akili timamu. Tatizo la afya ya akili ni kubwa, lakini sisi kama serikali lazima tuipe kipaumbele katika kuhakikisha tunapunguza athari ambazo zinatokana. Elimu nyingi iliyotolewa hapa inatakiwa ifike chini ili watu waelewe. Sisi tumepata fursa ya kukaa hapa pamoja tukapata hizi taarifa, lakini unajua watu wengi hawako na hali sana ya kusoma makala na taarifa mbalimbali. Tunatakiwa tukae kwenye dialogue kama hizi, tunawaelezea na wao wanauliza maswali ndio wanapata uelewa zaidi. Kwa hiyo hichi kitu tutakifanya, lakini nitoe rai pia kutokuwanyanyapaa wagonjwa wa akili au wenye matatizo ya afya ya akili. Wengine wanaita vichaa, chizi, taila, mweu. Sasa ukishaanza kuita maneno ya namna hiyo, maana unaweka wigo wa wao kwenda kupata huduma. Hata yeye amekuwa amenyanyapaliwa, nikienda kule nitaitwa hayo maneno, kwa anakaa pembeni anaendelea kuathirika. Wataka tusiwatenge wagonjwa wa akili, tuwasaidie ili waweze kupata huduma. Kwa hiyo ombi la OPD kufanya screening pamoja na kwenye vituo vya RCH, vituo vya kina mama wajawazito tutalifanya. Kwa hiyo tumelichukua kwa ajili ya kulitekeleza.
Hivyo tulikuwa tunaomba kupitia serikali yetu sikivu ya awamu ya 6 itenge budget katika mwaka wa bajeti ujao kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye changamoto ya afya ya akili, kama kujenga vituo na vituo hivyo viwe na wataalamu husika, kuweka vitengo maalum katika hospitali zetu kwa ajili ya kutoa msaada bure kwa waathirika na wahanga wa matatizo ya akili. Kuwe na mitaala maalum ya kufundishia mashuleni kuhusu afya ya akili, changamoto zake, ili jamii iweze kujua, kuwa na ufahamu kuhusu afya ya akili. Programu maalum zianzishwe katika vitengo vya kutolea huduma katika jamii kama askari polisi, wanajeshi, manesi na madaktari wanaokutana na changamoto za kila siku ambazo zinaleta shida za kisaikolojia kutokana na mazingira yao ya kazi. Hospitali, wataalamu wa afya wanawiwa kuwa mabalozi wa kwanza katika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa afya ya akili na kuwaelekeza watu wapi pa kupata msaada husika.
Sisi kama jamii tunahamasishwa sana tuziangalie familia zetu, tuangalie watoto wetu, watu wanaotuzunguka wasiweze kwenda tofauti na ule mstari. Once wanapoenda tofauti na mstari, basi iwe rahisi kwetu sisi kutambua na kumuunganisha na mahali ambapo tunadhani anaweza akapata ushauri au tukafahamu ana tatizo gani. Lakini kwa kusema hayo pia naomba jamii iliyoko hapa ifahamu kwamba Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inapokea taarifa za wafanyabiashara, lakini pia inapokea au inatoa taarifa sahihi kwa yule ambaye ameathirika na dawa za kulevya au kwa mzazi au mlezi ambaye yupo na kijana mwenye changamoto ya dawa za kulevya.
Lakini mikakati yetu kwenye kitengo hiki cha afya ya akili ni kuendelea kutoa elimu. Tunatoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini kwenye mikutano ambapo tunaalikwa, tumeshirikiana na wadau mbalimbali kuendelea kutoa elimu, lakini Wizara ya Afya ilizindua elimu mtandao kwa maana ya Mental Health Echo, ambayo hii lengo lake ni kuwafikia watumishi wengi kutoka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ili waweze kupata uelewa mkubwa wa kuweza kuwatambua wenye matatizo ya afya ya akili, lakini namna pia ya kuwahudumia na namna ya kuwapa rufaa kwenda kwenye ngazi nyingine ambayo wanaweza kuhudumiwa. Na tutaendelea kutoa elimu mara kwa mara popote ambapo tutaalikwa, tutafika, tutatoa elimu.
Kuna wasichana wengi kama mimi ambao wamepitia hizi changamoto, na kwenye familia zetu mara nyingi wanatukimbiaga, wanatutenga, wanaona kama hatuna tena manufaa kwenye jamii. Lakini ni kitu ambacho tukipata support kutoka kwenye familia na kwenye jamii ni kitu ambacho tunaweza kukibadilisha. Mimi kama mimi nilipata support kutoka kwenye familia yangu mpaka leo nimeweza kusimama hapa.